Hey, yo, New York! New York, we fucking did it! Harlem, we did it, Mount Vernon, we did it!
Yes, niaje niaje, karibu tena kwenye Mbanga TV katika zinazotikisa kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo tunaenda kuzungumzia bwana sakata zima la P Diddy na mtu mzima Diamond Platnumz apaenda kukutana naye kwenye masuala ya kibiashara ya muziki huko Marekani. Kama inavyofahamika mitandaoni, hii issue imekuwa ikitrend sana na watu wengi wamekuwa wakiongelea katika fikra zao wenyewe. Kila mtu anafikiria kivyake na kila mtu anajudge katika namna yake ambavyo yeye anafikiria. Bwana, tuangalie kidogo nyuma. P Diddy ameshakuwa akifanya parties nyingi ambazo anasema kwamba hizi ni Diddy party, yani zimekuwa maarufu kama Diddy party. Yeah, you know what I'm saying. Kwa hiyo bwana P Diddy amekuwa akikaribisha wasanii wenzake, wasanii wakubwa duniani kote. Hivyo basi amekuwa akifanya parties ambazo hamna mtu mwingine anaweza kuifanya, yani ni parties zenye vibe, shangwe na kila aina entertainment ndani yake. Yes, na amekuwa akijisifia sana kwamba the I know party like Diddy party, yani kwamba hamnaga party kama ya Diddy. Yes, bwana, kitu imetrend sana na kuna baadhi ya wasanii wakubwa sana maarufu sana wametajwa, na wakiwemo wasanii kutoka nchini Afrika na wengine Marekani, wengine Canada na vitu kama hivyo. Baadhi ya wasanii ni kama Justin Bieber, ametajwa Usher Raymond, ametajwa pia Swizz Beatz, ametajwa wasanii kibao. Lakini ukija Afrika kuna wasanii kama Burna Boy, vinginevyo pia kuna videos ambazo zimekuwa zikihusishwa naye sana na zinatrendishwa huko mitandaoni. Tukaongelee na kuchambua issue ya Platnumz, bwana msanii wetu mkubwa sana ambaye amebahatika kupata fursa, nafasi adimu sana ya kukutana na msanii mkubwa kama Diddy. Tumesikia interview mbili tatu kama hii hapa ambayo Simba amekuwa akihojiwa akaulizwa kwamba issue nzima ambayo ameenda kufanya kule nini na nini, na baadaye Simba aliweza kujielezea, lakini kuna baadhi ya vitu aliweka private au aliweka confidential, ambavyo hivi ni vitu ambavyo vya kawaida, huwezi ukawa na mention kila kitu, lakini bwana watu wengi wamekuwa wakitafsiri vibaya. Hebu tutazame video kwanza hii hapa, alafu tuendelee kupiga story kibao.
Ya kweli tulienda kwa Diddy nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo ya kuposti kwa sababu yana future inayoendelea mbele. Na kwa hiyo ikabidi sio yetu, tumefanya vitu vingi na watu mbalimbali sana.
Kama ulivyosikia bana hapo kwamba Diamond Platnumz inaonekana pia labda kuna kitu ambacho alitaka kukisema lakini alisita. Kwa hiyo hatuwezi kutoka judge kwa sababu vitu vingine kimziki haviwezi vikawa public kwa muda fulani ambao bado msanii mwenyewe hajataka, lakini vinginevyo pia ameonana na wasanii wengine wengi Marekani. Kwa hiyo hawezi kutaja kila kitu ambacho amekufanya na wasanii, na kama kuna kitu kilifanyika sio lazima pia mwenyewe kuonyesha. Lakini watu wengi sana ukiangalia comments katika mitandao ya kijamii, ukiangalia imekuwa sasa ni nguzo ya watu kutumia kama mgongo wa kuweza kumbeza na kumkejeli Diamond Platnumz. Mtazamaji wa Mbanga TV katika zinazotikisa mitandaoni, unaweza kudondosha comment yako hapo chini kuweza kutuambia wewe unaonaje na hii imekujaje kwako, na unahisi kama bwana Diamond Platnumz Simba atajisikiaje na sasa hivi huko aliko anajisikiaje. Tuendelee kucheki stories zingine hapa za watu tofauti tofauti wakiwa wamehojiwa kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na management yake kwenda Marekani kuonana na Diddy. Tucheki hii hapa.
Sasa tukawa tunamuonesha event zile, come on, ni wewe. Anaonyesha zile ambazo Diamond vijiji vile heshima anayopokelewa nayo Afrika. Come on. Akamfukuza yule mtu anayemfanyia massage pale tena nini, twende ndani. Ndio tukaingia kwenye ile jimbo lake kule uani, kutana na watoto zake wawili.
Maskini ya Mungu, sisi Watanzania tumetoka tumeenda nyumbani kwake, unatuita juu, njoo tuangalie movie. Sasa Swizz Beatz alikataa akasema, "No, tu chill tu hapa hapa, tukae nini tunywe nini." Sisi tukachill pale.
Bwana, ndio hivyo, kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu anazidi kujiangalia katika upande wake yeye kwamba mimi ningekuwa hivi na hivi nisingeweza kufanya hivi, lakini ni swala ambalo lilitokea, na kama sakata la Diddy lisingeenda viral, maanake hizi issue ni issue ambazo zisingeongelewa, yani watu wasinge discuss kwa sababu hakuna mantiki yoyote wala hakuna kitu ambacho kingeweza kufanya watu wazungumzie. Bwana, tuangalie pia kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakifanya utani kwa msanii mwenzao, lakini to trace back bwana, issue nzima ambayo ndo core, kwa sababu kesi nzima ni ya Diddy pamoja na watu wake, pamoja na wanasheria wake na vitu kama hivyo. Lakini upande wetu sisi huku imetugusa tu katika part, lakini ukweli utakuja kufahamika baada ya mashtaka yake kusomwa na uchunguzi kuweza kufanyika huko Marekani na wao kutoa majibu kamili kwamba Diddy alikuwa amefanya kosa gani na gani na ukweli uko wapi juu ya vile ambavyo amekuwa akifanya. Bwana, kama tunavyofahamu hapa nyuma Diddy alikamatwa na vile vile ilifanyika msako ndani kwake na polisi wakishirikiana na FBI Marekani, wakaweza kukuta vitu ambavyo ni unimaginable. Walikutana na chupa 1000 za mafuta ya watoto na vitu kama hivyo ambavyo kwa mazingira ya kawaida mtu huwezi ukawa navyo katika idadi kubwa. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia hili swala katika namna moja au nyingine, lakini bado uchunguzi unafanyika na FBI, na vile vile pia wameweza kuhusisha na matukio mengine mengi sana ambayo wasanii hapo nyuma wameweza kuelezea wengine. Kuna videos ambayo inaonekana Travis Scott akiwa ameshikwa hivi na P Diddy kwamba anamwambia bana tunaenda kufanya kitu fulani.
My baby bro, we here.
Bwana Travis alikuwa anaona kama aibu hivi, kwa hiyo alikuwa kama anajificha, baadaye akamkataa Diddy na kukimbia huku anapiga kelele.
Tomorrow it's time. We just gonna do that thing, man. Yeah, they better tune in.
Kuna video zingine za Justin Bieber zimeweza kutapakaa mitandaoni kwamba Justin Bieber amekuwa akipewa vitu tofauti tofauti katika party za Diddy, na vitu hivi
I feel funny. Is this real life?
Yes, this is real life.
vimezungumziwa kama ni madawa ya kulevya.
This is real life.
Cheki video hii hapa.
I feel crazy. The world is spinning around me.
Don't touch your stitches, Justin. Bieber, don't touch your stitches.
You have four eyes. I have two fingers. I have three fingers. Is this gonna last forever?
Justin, stop it.
Ah!
Yes, I know party like Diddy party bana. Hivyo ndivyo walivyokuwa wakisema katika party za Diddy, na hayo ndio matokeo ambayo tunayaona hapo. Lakini pia tunaona kuna video nyingi ambazo zimevuja mitandaoni akiwa Diddy anahojiwa, Diddy akiwa na spend time na baadhi ya watu, Diddy akiwa anamkumbatia Burna Boy. Watu wamehusisha vitu vingi sana, na kwa sababu bana hivi ni vitu ambavyo viko chini ya sheria na mahakama huko Marekani, hatuwezi tukaweza kujaji na kuweza kutoa jibu na kuongelea kila mtu juu ya kile ambacho amekifanya, kwa sababu haya yote ni madhanio kutokana na kwamba ukweli bado unatafutwa kulingana na uchunguzi ambao unaendelea na FBI huko nchini Marekani. Bwana, hii ni zinazotikisa katika mitandao ya kijamii. Tutaendelea kucheki stories zijazo. Uko nami CJ. Kama ni mara yako ya kwanza kujoin Mbanga TV, usisahau kusubscribe na usisahau kudondosha comment yako juu ya kile kinachoendelea katika upande wa Diddy na wasanii wetu wa Bongo na Afrika kiujumla. Pia usisahau kushare content hii hapa na marafiki. Tukutane tena kwenye video ijayo. I'm out.
We did it. We did it. Sometimes you gotta get a good laugh out. Yeah, I'm not going crazy. I'm just fucking happy. Yeah! Man, what the fuck? You can feel happy. You can feel happy. You can fucking laugh.